What you eat, you are what you think. Ukila neno la Mungu utashibishwa neno la Mungu. Ukila umbea na usengenyaji ndio vitakavyokujaa. Bwana asifiwe. Na kila ukifikiri negative, wewe unamfikiria mwingine mabaya tu, yaani utakuwa hivyo. Lakini ukifikiri positive, ukifikiri chanya, ukifikiri ya Bwana, utakuwa wa Bwana. Haleluya.
Ni mchungaji wa usharika wa Kilakala. Hivi wanawake wa Kilakala mpo? Sio naongea hapa kumbe sina tamba. Hebu simameni jamani, tupungie mikono. Simameni, simameni niwaone. Wamama wa Kilakala. Amen. Mbarikiwe na Bwana. Asante sana. Na namshukuru Mungu kama mwenyekiti alivyosema, kupitia Melela ndipo moto uliwaka, na Mungu alivyokuwa wa ajabu, nilivyomaliza masomo tu nikapangwa Melela. Amen. Degree ya kwanza. Na kule kule nimekaa mwezi mmoja, nikatoka kule kule nikarudi masters. Kwa hiyo nasemaga Melela kule kuna jambo. Amen. Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya mkuu wa jimbo, na ninashukuru kwa kupata nafasi ya heshima kubwa. Wakati napewa wajibu nikatetemeka. Nikasema yupo mchungaji Christina, yupo mchungaji Flora, yupo Daktari Roda, why me? Lakini Mungu ameamua yule aliye mdogo kati ya wote ndiye aliyekusudiwa leo kusimama na kufungua kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama tunavyoongozwa na neno la siku yetu hii ya leo ya maombi kutoka kitabu cha Mathayo 11 mlango ule wa 28 mpaka 30, ambalo hapo katikati wanasema, neno linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe leo anatukumbusha na ametupa wajibu kama wanawake. Wapendwa, ningetamani kuwatia moyo katika siku ya leo kwamba kwa maneno machache tu kwamba Mungu anaweza kufanya kazi au kila kitu yeye mwenyewe, lakini kwa nafasi ya upendeleo na kwa hekima yake akatumia mwanamke kufanya kazi pamoja naye. Na kwa kufanya hivyo Mungu akamega sehemu fulani fulani ya ukuu wake akaweka kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Akampa mwanamke hekima ya uongozi, akampa mwanamke uwezo wa kuumba na kuleta uhai. Muumbaji si Mungu eh? Lakini mwanamke akaaminiwa kubeba mimba na kuzaa, kwamba anafanya kazi pamoja na Mungu. Lakini kubwa zaidi akamfanya mwanamke kuwa msaidizi. Amen. Na hii sifa ya usaidizi ni sifa ya Mungu peke yake, ambaye ndiye msaidizi kwetu sisi. Lakini akamega sehemu akaweka kwa mwanamke. Kwa hiyo tunaposikia mwanamke ni msaidizi, sio kitu cha udhaifu, bali mwanamke anatambulishwa kama mtu mwenye nguvu. Amen. Mtu ambaye anaweza kufanyika msaada mkubwa kabisa kuleta mabadiliko chanya ya kimkakati katika familia. Kwa hiyo leo tutambue kuwa mwanamke si mtu wa kujiwekaweka kinyonge, si mtu wa kuwekwa pembeni au kujiweka pembeni. Maanake kuna wanawake wengine wao wanajiweka pembeni kwa kujiona kwamba ni wanyonge, bali ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye kwake kunatoka msaada na kukamilisha mpango na kusudi la Mungu. Leo tuko hapa kwa kusudi moja tu la kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yeremia 9:17-18 anasema hivi, nyie amfikiri, fikirini, tafuteni wanawake waombolezaji na wale wenye ustadi. Kwa hiyo leo hapa nawaona wanawake waombolezaji. Amen. Nawaona wanawake wenye ustadi na uwezo wa Mungu katika kuomba na kuleta majibu katika kila eneo. Kwa hiyo Mungu anamuamini mwanamke.
Jua kwamba nafasi ya leo hii uliopewa mahali hapa si ya kuichezea, bali jua kwamba umekuja kwa kusudi maalum. Umeitwa na umeaminika na Mungu kwamba kupitia kuomba kwako milango itafunguliwa. Kupitia kuomba kwako ndoa zitapona. Kupitia kuomba kwako vijana wetu watainuliwa. Kupitia kuomba kwako uchumi utainuliwa. Kupitia kuomba kwako kila kitu kitakuwa shwari, kanisa litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Jua kwamba hatukuja hapa kupiga stori, kukumbushana za enzi zile. Tumekuja kuomba. Na jua kwamba una wajibu. Mungu anatafuta mtu hata mmoja tu asimame pale palipobomoka ili alete majibu. Na huyo mtu ni wewe. Sema huyo mtu ni mimi. Huyo mtu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atuongoze katika kipindi hiki na katika ratiba nzima. Tuombe kwa imani, tuombe kwa ujasiri, tukiamini kwamba katika yeye yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima hii na kwa mamlaka niliyopewa, kwa niaba ya mkuu wa jimbo na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninayafungua rasmi sasa maombi haya ya dunia ya wanawake katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kama mwanamke leo tuko hapa katika usharika wa Majengo katika maadhimisho ya siku ya maombi ya dunia ya wanawake kwa KKKT. Lakini kwa nafasi yangu napenda niongelee kwa ufupi nafasi ya mwanamke kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke ni kiumbe cha ajabu na kina nafasi kubwa sana kwa kanisa na kwa jamii, kwa sababu nafasi ya mwanamke kwa kanisa ni nafasi ya kiroho. Mwanamke amewekwa kama jicho la kiroho kwa kanisa na kwa familia. Mwanamke ndio mara nyingi anakuwa na taarifa nyingi za kiroho kwa familia na kwa kanisa nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tumekutana hapa wanawake kumuomba Mungu kwa ajili ya wanawake wenzetu sehemu mbalimbali na hata sisi wenyewe, ili jamii ikikombolewa na kanisa limekombolewa. Kwa hiyo ninafurahi sana kuwepo mahali hapa na ninaendelea kuwasisitiza wanawake wenzangu, jamani, nafasi ya mwanamke, mwanamke ni muombaji. Ndio maana maandiko yanasema niitieni wanawake waombolezao. Kwa hiyo nafasi kubwa ya mwanamke ni ya kiroho. Mwanamke mwenzangu, simama katika nafasi yako ya kiroho, uwe muombaji na mlinzi wa familia yako na kanisa zima kwa ujumla. Amina.
Tuna majukumu mengi sisi wanawake ya kufanya, lakini hatuwezi kupambana katika hali ya mwilini tu pasipo kupambana katika hali ya kiroho. Na tunajua kabisa, kwa hiyo mtu wa rohoni unajua kila ambacho kinafanyika katika hali ya mwili ni lazima kianze rohoni sana kabisa. Lakini tusiposimama vizuri rohoni, tutakuwa tumeanguka mwilini, hatuwezi kusimama vizuri. Tazama vijana wetu walivyopotea, tazama watoto wetu jinsi wanavyofundishwa mafundisho ambayo hayampendezi Mungu. Usimame vizuri katika nafasi yako, kwa wewe ambaye ni mwalimu, kwa ambaye ni mwombaji, kwa ambaye ni mshauri, simama vizuri katika nafasi yako ili taifa lisianguke. Vijana wetu ndo taifa la kesho, vijana wetu ndo kanisa la kesho, vijana wetu ndo wachungaji wetu wa kesho, wainjilisti wa kesho. Tusiposimama vizuri kuongoza katika misingi, tunakuwa tumewaangusha. Na Mungu anasema sisi wanawake ama sisi wazee wanawake tuwashauri vizuri hao vijana ili wasiweze kupotea, ili waweze kusimama vizuri na wenyewe kuitwa vijana wazuri na wenyewe kufundisha watoto wao baadaye kwa vijana ama kwa wazee wazuri.
Mimi kama mwanamke, mimi ni mama pia. Tupo hapa kwa ajili ya maombolezo ya kila mwanamke. Sisi kina mama tuna jukumu kubwa ya kulea watoto wetu. Watoto wetu wanapaswa kulelewa vizuri katika misingi iliyosimama imara. Kama kina mama tunaona watoto wengi huwa wakisambaratika, familia zinaposambaratika, tunaona kina mama wengi ndio huwa wanasababisha hizo familia zisambaratika kutokana labda wazazi wamekuwa wakigombana wao kwa wao. Lakini watoto wetu tunapaswa kuwalea sisi kina mama. Kina mama sisi ni jeshi kubwa, tupo kwa ajili ya kuomboleza kwa kuweka mambo mazuri katika familia zetu. Tunasema hivi, watoto ni nguzo.
Ambao baba ni kichwa ndio, lakini mama pia ni muhimili wa kila familia, ambayo mama ana jukumu kubwa sana la kulea watoto wetu. Hivyo tusimame kama kina mama waombolezaji, tuweze kuwalea watoto wetu kisawasawa, tukiwafundisha mambo ipasavyo, kumnyenyekea Mungu na kuwa na hofu ya Mungu. Bila kuwepo wazazi au mama, najua mama ndio kilio kikubwa ambao tumeweka kila mama aliye kwa ajili ya familia yake, aliye kwa ajili ya uzao wake.